Biashara kinachoongoza Tanzania 65 kilianzishwa, hakijawahi kudorora, chuo bora.
Packaging ndo unaelekea.
Na ndo tunaelekea swali tena.
Maana unajua biashara kumvutia. Ngoja mgeni rasmi akuelezee, maana ni mfanyabiashara mbobezi. Hebu mshauri mwanafunzi wetu.
Okay. Karibu mgeni rasmi.
Asante sana. Hongera.
Asante.
Nimejaribu kukuona lakini hauwezi hata ukafanya ukatengeneza nani logo yako, label.
Yaani sasa hizo ndio changamoto ambazo mgeni rasmi itabidi unisaidie.
Yaani huyu ni miongoni mwa incubatee wa kwanza, sema mtaji ndio hana.
Lebo ndio, lebo sawa zilikuwepo ila muda.
Ulikuwa incubated kuanzia lini umeanza hii?
Mwaka jana, sisi wa mwaka jana, kwa tunaendeleza.
Mwaka jana eh?
Ah, okay. Na unasomea nini?
Mimi nimesomea accountancy.
Accountancy. Okay. Sasa itabidi marketing pia uiangalie vizuri ili iweze kusaidia kuitoa hii product kimasomaso. Hongera sana. Na humu unaongeza test yoyote ambayo ni nje ya hicho unachokitumia
Asante. Kuna ladha natumia tu hizi za kawaida, strawberry, vanilla, chocolate.
ambazo unaziadi kwenye product yako?
Ndio.
Na unauza kiasi gani kwa wiki?
Ah, sawa sawa.
Yaani bado sijawa ile kwa kila siku, ila natengeneza kwa oda.
Sasa unajifunza accountants, alafu hautunzi mahesabu. Changamoto. Tutafika lakini haya maswali yetu yatakusaidia kidogo eh?
Sawa sawa, ni kweli.
Sawa sawa.
Una changamoto?
Changamoto zipo na mafanikio yapo kweli. Chuo cha CBE kimetuwezesha mpaka tumeona mengi, yani tumefika sehemu mbalimbali kupitia hii product. Kuna application moja nilifanya za mashindano nikachaguliwa kwenda da kwenye ile Falling Wall Labs, kama watu wanafuatilia, tukaenda kwenye competition, na kuna nyingine pia tulienda Iringa kwa kidogo, lakini japokuwa tunakuwa so washindi sana, lakini tunakuwa tumejaribu, tunaonekana na maana kitu mtu kinaonekana kinapendeka mpaka kufikia umefanya application, umeelezea data zako na umechaguliwa sehemu mbalimbali, na maana kitu kinakubalika. Lakini pia changamoto zipo tunazopitia, kwa mfano labda mashine, hatujapata mashine ya kuweza kuzalisha kwa wingi. Lakini pia kuna fridge za ice cream, bado sijafikia huo uwezo, maana ice cream inahitaji friji zake, freezer zake. Lakini pia changamoto nyingine ambayo naitamani kama mngeweza kunisaidia, TBS.
Aha.
Nifike TBS kuweza kufanya vipimo kuhakikisha ni ubora wa bidhaa, na kitu kingine ni mambo ya registration ya biashara.
Nikuulize swali moja. Kwa saizi bidhaa unauzia wapi?
Kwa sasa
Ukitaka kuuza, yani kwa mfano.
hivi nikitaka kuuza sina location, sija na location bado, ila nikiwa kwenye events, matukio ndo natengeneza na kwa order.
Sawa. Aha.
Natengeneza kwamba namfikishia mtu hapa anahitaji.
Sawa. Unadhani kwa mfano ukitaka kuanza kila siku unafikiria uanzie wapi? Yaani kama ukitaka kuanza kuipush product yako.
Kila siku nikitaka kuanza kuipush,
Yaani ukifikiria tu kwamba ukitaka kuipush, waga umeshaifikiria kwamba unaweza ukaanzia wapi?
nishawahi kufikiria ndio kwamba labda naweza nikaanza na mtaji wa kidogo kidogo hivyo hivyo, nafanya biashara, faida ikizaa naendelea kutengeneza, mwisho wa siku napata na location ambayo naweza nikaanzisha center na watu kwamba wakihitaji vegan ice cream wananipata siku fulani.
Sawa. Inatakiwa pia upitie supermarket uweze kuipeleka product yako.
Masoko ndio.
Ehe, yaani usitake wewe kwanza ukae front. Jitahidi kwanza uweze kuwasupply watu.
Ni kweli.
Kwa hiyo unaweza ukapita supermarket unaomba tu kawaida, mtu umfahamu umjui, lakini mafanikio yanaanza na uaminifu wa mtu mmoja mmoja.
Kweli.
Ehe, kwa hiyo unaanza na hizi zitu mini market. Unaambia mimi na kitu changu hichi natengeneza, unampelekea hata kama usiweke profit kubwa, kwa hiyo unampa tu bei ambayo wewe utampa na yeye anaweza kaadi profit yake. Unamletea product chache zitakavyozidi, zitakapokuwa zinazidi kutoka, utaona na wewe demand inazidi kuongezeka, unazidi kumpa hivyo hivyo. Watakukatalia kwa mara ya kwanza, watasema hawaijui product, watu hawaipendi, lakini usichoke wala usikate tamaa. Hongera sana.
Asante kwa hilo, nitalifanyia kazi.
Hongera. Umeshaenda tayari?
Sisi yuko karibu sana na SIDO
Ah,
Wameshatuleta pia watu wa
huyu.
kwa hiyo unafanya kazi na SIDO.
SIDO.
Kwa sababu tukuelekeze kuelekea TBS.
Sana.
Basi tutakushika mkono kwenye hilo.
Tutakusaidia.
Asante
Sasa mwalimu
Sawa.
mwalimu.
mkuu, katika vitu viwili ambavyo muhimu sana, cha kwanza mkiniuliza mimi, cha kwanza kitakuwa anze nacho, hii bidhaa inaweza kuwa nzuri sana, lakini customers ana mtindo wa kujaji tu package tu.
Hivi vikombe hivi, let's say kama rafiki yako Kariakoo, kuna sehemu vinauzwa vipakeji tupu. Kwa bei hii unanunulia hizi hapa.
Kwa sababu vitu vimeyuka ndo maana.
Yaani kwa bei hii unanunulia hizi hapa, unaweza ukapata vichupa fulani hivi. Yaani mteja tu cha kwanza akiona bidhaa, mimi ni mtu wa marketing, cha kwanza kabla hajaangalia kilichoko ndani, anaangalia tu hii hapa.
Kweli kweli, package inavutia.
Hata ukimwona mtu anakunywa hii juice, yaani kabla hata hajajaji kwamba huku ndani ikoje, anaangalia kwanza. Sasa package anambia mtu how much this one is serious. Kwa hiyo mimi ingekuwa ni mimi nikiuliza cha kwanza ni nini, sasa nisaidie kwenye package.
Kweli kwenye package pia ni changamoto.
Lakini labeling vile vikaratasi vya kuandika ni shilingi 100.
Ni ile ile seed fund. Yaani cha maana mimi nachoona tuwekeze kwa huyu binti ile seed fund ambayo tunaitoa, tumsaidie kwenye hayo mambo ya branding na marketing.
Kweli ile yani
Yes, exactly.
Ili aweze kwanza hata hapa hapa tu campus aweze kuuza.
Yes.
Walimu, wanafunzi watanunua kama packaging ikiwa nzuri.
kweli.
Sasa hivi mtu akija akiona na maji amedondokea kwa pembeni anapata shaka, unaelewa?
Ah.
Kwa hiyo mimi nadhani kwanza tukubebe hii branding na marketing, packaging ikae vizuri. Alafu baada hapo ndo huko mbele sasa, kwa sababu ukiweza kuuza vizuri, ukaweka mahesabu yako na tutakusimamia kwenye mahesabu. Tuweke mahesabu vizuri ili baada hapo uweze kuzalisha ile hela ya kwenda TBS. Lakini usipotunza mahesabu ukachukua oda ukatengeneza ukala, kesho yake huwezi kwenda TBS maana hela haifiki.
Baada ya hapa
Lakini ukipata camp nani hapo wateja wote hapa tuna watu zaidi ya karibia 3,000, 2,000.
3,000.
karibia 2000 wanafanya kazi.
Ni karibia 2,000 wakawa wananunua watu 200 tu wananunua hizi. Wewe unapata mtaji wa kwenda TBS.
Kweli kweli kabisa.
Hebu tukusaidie kwenye hili swala la marketing.
Asante madam, nitafurahi sana.
Haya.
Sawa.
Haya.
Ukitaka ushauri waambie watakupa namba yangu.
Karibuni.
Sawa?
Hamna shida madam, sawa.
Karibuni. Mimi naitwa Makashi, ni mbunifu ambaye ni mmoja kati ya wabunifu ambayo tulianza kwenye hii program ya incubation hapa CBE tangu mwaka jana. Nilikuja na wazo la kutengeneza jiko ambalo linatumia upepo kwa kujaza kwa pampu aidha ya baiskeli ama kwa kompresa ya mashine kwa kumix na mafuta. Mashine hii kwa mara ya kwanza nilitestia na petroli ikafanya kazi, lakini haikufanya kazi vizuri. Na kwa mara ya pili nikatestia na mafuta ya taa. Mafuta ya taa kidogo yakawa yanaleta shida kwenye utokaji wa moto, ukawa unatoka na moshi mkali. Na kwa mara ya tatu nikatestia na diesel, ilifanya vizuri, lakini changamoto ikaja kwenye vifaa, sikutumia vifaa ambavyo vilikuwa strong. Kwa mfano kama hii koki ileta shida, maana hii koki nimetengeneza koki ya loko. Kwa hiyo inabidi nitafute koki ambayo ni special ambayo inaweza kufanya kazi vizuri. Pia pipe ambayo inaweza kuruhusu nani solution vizuri. Kufanya kazi kwa hii mashine ni unajaza mafuta kwa upande. Huu mfuniko unafunguka. Utajaza kiasi cha mafuta. Alafu baada ya kujaza mafuta utafunga, utajaza upepo kwa upande huu kwenye hii valve hapa. Baada ya kujaza upepo utaruhusu kwa koki yako. Ukisharuhusu koki yako itaanza kutoa upepo kwa hapa. Enzeni utawasha, moto utatokea. Ndio hiyo mechanism ya kufanya kazi. Changamoto kubwa ni kwamba hii mashine baadhi ya vifaa ni kama nilivyosema, sikuweka vifaa strong. Hata hii valve niliweka ya baiskeli. Kwa hiyo hii valve kuna muda inakuwa hairuhusu upepo vizuri kuingia kwenye mashine yetu. Kwa hiyo changamoto ni kwamba baadhi ya vifaa havifanyi kazi vizuri. Lakini nashukuru uongozi wa chuo kwa kushirikiana na SIDO ndio waliofanya mpaka mashine yangu imefikia hapa, japokuwa kuna hizo changamoto kidogo, lakini wamewezesha kwa kiasi fulani mpaka hapa ilipofikia. Asanteni.
Asante, tunashukuru. Labda uongozi wa campus mtuambie mna mpango gani na hii. Huu ubunifu ni mzuri kwa kweli. Kwanza hongera. Hongera sana.
Ya, nadhani kwa sababu na yeye SIDO amekwisha kupita na SIDO wameboresha kufika hapa, nadhani na yeye tutakaa naye baada ya mahafali walau tuone kwamba kwa seed fund kidogo ambaye inaweza kumsupport kwa kuanzia ili aanze kuonekana. Lakini pia tunaweza tutajitahidi kwenye kila activities za chuo ambazo tunafanya tunakuwa nao kwa ajili ya
Ila na kusajili hii, maana sasa wengine wanaweza wakaichukua Mchina. Si, okay, nisiseme Mchina. Mtu mwingine anaweza akaichukua akaja akazitupa pale sokoni kwa bei rahisi sana.
ndio.
Sasa huyu kijana wetu atakuwa ameenda wapi? Lazima pia ile nini tunasema kulinda ubunifu.
Sawa.
Lazima tufanyie hiyo kazi kabla hatujaanza kumpeleka public.
Nadhani tutafanya kwa sababu na wale wa Dar es Salaam siku ile ilielekezwa na wenyewe, wale wa Dar es Salaam na wanafanya kusajili walinde ubunifu wao.
Lakini pia mpongeni na Sahoro, maana huu ni ubunifu.
Na Zauro wana shule, wana ile Tanzania Startup Agency ni association, wanadili na wabunifu na wamekuwa wanawabeba sana hadi kuwatafutia funding. Maana shida, unajua kijana anakuwa na ubunifu, lakini ukiangalia funding ni kubwa. Sasa lazima ashikwe mkono ili aweze kufika.
Tutaongea naye kwa sababu atakuja kwenye mahafali, tutaongea naye.
Kwa ongeeni naye muone kwamba kuna ubunifu kama huu na upo sehemu yoyote, labda wakati unaangalia
Hii ni
hauja kuona mtu yoyote amefanya hichi kitu. Kwa hiyo mimi nadhani tuangalie kwanza, tulinde, alafu tuone jinsi ya kushirikiana na partners tofauti tofauti. Maana nakumbuka mwaka jana alikaa pale akatuashia jiko.
Yes.
Nakumbuka.
Na hao vijana wawili profesa hao, huyu na Sabrina na huyu wanashiriki kwenye miradi mingi sana SIDO. Yaani kuna shughuli nyingi zikijitokeza wanajitokeza hao wawili.
Kuna programu nyingine ya SIDO ya
Yaani mbali na hizi.
Vitu vyao ni ubunifu, lakini pia hata the ones what they are doing is very innovative.
Sasa samahani, wewe umesomea nini?
procurement.
Procurement. Kwa hiyo hii umesoma mahali popote kwenye huu ubunifu, namna ya kutengeneza hii?
Hapana.
Ni kwamba tumekaa ubunifu
Yaani wazo hili limekuja kutokana na changamoto za mazingira ya kule vijijini, kwa sababu hatuna gesi kwa kule.
vijijini.
Kwa hiyo nikakaa nikafikiria kwa nini tusipate gesi kwa njia ambayo ni rahisi zaidi kama watu wa mjini wanavyopata gesi. Hivyo nikaja na hilo wazo kwamba tujaribu kujaza kwa upepo wa pampu, enzeni tupate frame ambayo ina mfumo wa gesi.
Okay. Sasa hii tunatakiwa tufanye documentation. Waanze kuelezea hilo wazo kwamba lina add value gani kwenye hizi teknolojia zingine zilizopo. Kwa mfano hapa sasa hivi umeongelea kwamba ulitumia mafuta ya taa, baadaye ukatumia diesel, baadaye ukatumia petrol. Kila moja uliokuwa unaitumia ilikuwa na nani na matokeo tofauti, mapungufu fulani. Mwisho wa siku umeona kwamba hii hapa ndo sasa, na baada ya hapo uweze kupeleka kwa watu ambao wana sasa, nadhani hivyo ni mkurugenzi, ni nani, ni uongozi wa campus sasa. Muende kwenye watu ambao ni wanasimamia hizi standards kusudi waweze kujua kweli kwamba hiyo nishati ya mwisho unayoitumia haina madhara yoyote na kwamba inaweza ikafanya kazi exactly kama kwa mfano gesi inavyofanya kazi. Lakini kwanza documentation, wazo hilo lilianzia wapi, lina add value gani kwenye existing technologies na nani zake, faida zake.
Hongera.
Asante.
Kwa majina naitwa Sabrina Benjamin, ni mbunifu, nimebuni utengenezaji wa zulia kwa kutumia mashine ya mkono ambayo ni hii hapa.
Umesema unawekea diesel. Diesel ni diesel.
Kama ile kushona masweta eh? Au sio?
Hapana, sio, yaani humu ndani, hii ni carpet ndio.
Hii ni nini sasa? Ni carpet au?
Humu ndani kuna gunia, halafu natumia mashine hii ya mkono kwa ajili ya kufuma design yoyote ile. Ila kwa hiyo nimekuja nayo haya ya mfumo wa Tanzania. Changamoto zilizopo ni kuwapata wateja. Wateja au unapata wateja lakini wateja wengine wanaanza kuona gharama ni kubwa sana. Changamoto nyingine ni malighafi kuzipata. Hizi nyuzi ni adimu sana. Zinapatikana mpaka uende ukazitafute sana, ni adimu sana kupatikana. Sana sana inayopatikana huwa ni nyeusi, lakini nyuzi za rangi zinakuwa adimu sana kupatikana. Ndio changamoto iliyopo. Changamoto nyingine ni mtaji mdogo. Bado nipo na mtaji mdogo, kana maana sijaweza kufanya biashara ikakua zaidi.
Na kwa saizi unauzaje?
Kwa saizi nauza hii moja 25,000.
25,000.
Ndio, 25.
25,000.
Hii ni kama doormat au ni mtu anaitumiaje?
Hii inatumika, wengine wanatumia kufutia miguu, wengine wanatumika kutandika kwenye masofa.
Si ndio hiyo doormat eh? Sasa zile doormat nyingine zinauzwa shilingi ngapi? Inabidi kuangalia na competitors.
Mambo kwako. Gharama ya nyuzi. Hizi unauza 25,000.
Ndio.
Nyuzi za kutengeneza hizi nyuzi gharimu shilingi ngapi?
Nyuzi kama hapa nimegharimu nyuzi za 17,000.
17,000 na nguvu
Na nguvu na muda.
Bado
Muda kwa hili moja natumia siku 2 kushona hili moja.
siku 2.
Lakini sio siku 2 kuanzia asubuhi mpaka jioni, hapana. Kwa kuwa unakuwa unafanya na mambo mengine, kwa maana kwa siku 2 unakuwa umemaliza. Lakini kama huna kazi kabisa, siku moja tu unamaliza. Kulingana na speed ulionayo.
Inabidi kuongeza ubunifu zaidi ili utengeneze kitu kwa gharama ndogo ili uweze kupata. Maana hizo ukienda zile za bei rahisi kuna 10,000,
10,000, 5,000, sokoni ziko 10,000, 5,000.
Kwa hiyo inabidi kuangalia sasa kitu gani ambacho utatengeneza cha kushona ambacho kitatoka kwa bei nzuri na usiingie cost.
Kitapunguza gharama.
Endelea bado kugundua vitu vingine ambavyo unaweza kutengeneza kwa njia hiyo. Hiyo 25,000 kwa kweli kwa Tanzania wa kawaida ataona nikienda kule napata vitano.
Sasa wengine wanazigundua kwa sababu wanaona zimejaa. Zile zinazouzwa bei rahisi unakuta ni nyepesi, zinawahi kuisha. Lakini hizo wakiona zimejaa wanaogundua hawana shida, wanachukua.
Ila jitahidi kuwa mbunifu na vitu vingine ambavyo unaweza ukashona vya namna hiyo ambavyo havitagharimu sana. Cost of production should be low.
Lakini kwingine Prof, kama tulimwambia yule, angalia sehemu kokote pale kujenge, uwekee kalebo kenye details zako, kwa sababu mtu anaweza akalikuta mahali anamtaka huyu aliyekuwa amelitengeneza ili akupe oda. Sasa hapa si hamna. Hapa hamna, ndio mwisho biashara unaishia hapo.
Au mwingine anachukua kwa anaenda kuuza.
Anaenda kuuza. Kwa hiyo sasa somewhere ushonee lebo yako hapa ambayo na hasa namba yako ya simu. Jina sio muhimu, namba ya simu very important. Kwa sababu mtu anaweza kaona mali limejaa hivi, namtaka huyu aliyezalisha, lakini hapa ndio mwisho yani. Unashangaa tu huyu alimwambia, huyu alimwambia, alimwambia wote, hata yule kule. Sema, yani inafikia watu wengi kuliko soko la nini. Lakini kingine ukikutana na wajasiriamali wenzako unaweza kushangaa hizi nyuzi unasema hazipatikani.
Ziko nyingi tu.
Inawezekana kuna source fulani, so maana huna market information. Lakini hivi inawezekana bei unaonunulia. Unaweza kukuta kuna sehemu ambako bei iko juu sana. Sasa networking.
Na haukufikiria kutumia rangi nyingine? Maana hapa zipo moja, mbili, tatu, lakini zinafanana.
Rangi zingine zipo, lakini kwa sasa nimeziuza zile, sijaweza kutengeneza tena zingine.
Sasa tunaenda kizalendo zaidi.
Zimebakia za kizalendo.
Ah, okay.
Hongera sana.
Asante.
Nadhani hapo pia tunahitaji kuwa kwa wote ni vizuri tukawa na zile business plans. Kwenye business plan tunapofika kwenye kile kipengele cha soko, cha masoko, marketing. No, yeah. Hapa ndipo unaweza kuweka mpaka segmentation. Kwa mfano nimeangalia hii, unaweza ukawa unatengeneza hii kwa ajili ya taasisi za serikali tu zaidi. Nadhani quality ikiwa nzuri kwenye taasisi za serikali zitapenda hii ya bendera kwa namna hiyo, si ndio? Lakini kwenye ile soko ndio unaweza kuangalia sana makundi yako ni yapi na utafikishia hii bidhaa katika level ipi.
Wengine watataka maua. Haya, na huyu aliyebakia hapa, hongera sana binti.
Asante.
Hongera sana.
Karibuni sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Steven Edward Siame. Ni mwanafunzi wa chuo cha elimu ya biashara. Niko na wenzangu hawa ambao tulikuwa kwenye program ya Biz Uni Tech Program ambayo tumesaidiwa management yetu ya chuo cha CBE pamoja na watu wa SIDO Trade Hub ambao kwa pamoja ndani ya siku 14 tumeweza kukamilisha hichi mnachokiona hapa, japo sio kwa ukubwa, lakini tunahitaji kuambia pale ambapo mnapotakiwa kujua. Hizi ni prototype mbili ambazo sisi kwa undani kabisa tutaenda kuelezea kule juu, ila kwa sasa hapa ni tunawapa kwa ufupi sana kwamba tulikuwa chini ya Biz Unitech Program ambayo ilichukua siku 14 na tuliweza kusaidiwa kwa namna moja au nyingine pamoja na management yetu ya chuo tukafanya kwa ukubwa, na tunaamini kwamba mtatusikiliza na mtaenda kushika mkono pale ambapo tumeishia
Hapo tutaenda kuelezea kule ndani.
kule ndani. Ndio.
Sawa.
Yeah.
Sawa. Basi tutakutana nao.
Labda kabla, samahani, mimi ni kaimu mratibu wa incubation program. Kwa haya yaliyotokea hapa, kuna mwanafunzi ambaye tulimtegemea pia mmoja tulioanza nao, kuna wawili ambao wapo mmeshawapitia, lakini kuna mmoja ambaye kwa sababu ya kijiografia yuko Geita ameshindwa kuweza kuja naye kudisplay kile ambacho anaendelea nacho, kwa sababu tunao watatu katika watano ambao tulianza nao, watatu wana biashara zao sasa hivi kama mlivyojionea. Kwa hiyo ni hilo tu nitaka kuwasilisha ili naye pia awe incorporated katika japo huko alipo lakini tunaye mmoja huyo ambaye amemisi hapa.
Katika wasilisho.
Kwa hawa upande wa pili kama ilivyojieleza, tutakwenda kuona ukumbini. Asanteni sana.
Jamani, tunawapongeza sana.
Hongereni sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Hongereni.
Nashukuru sana.
Cha biashara kinachoongoza Tanzania. 65 kilianzishwa, kijawahi kudorora. Usimamizi wa biashara, ugavi na wasibu, usimamizi wa masoko, usimamizi wa biashara, Ugavi na wasibu, usimamizi wa masoko kwa viwanda bora, baada ya masomo ajira, kwa viwanda bora, baada ya masomo ajira, twajivunia chuo bora cha biashara Tanzania, najivunia chuo bora cha biashara Tanzania. Oh.